Nyumba 1000, lakini tutaendelea kujenga hapa Dodoma na tutaendelea kujenga na mikoa mingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliona nisisitize haya kidogo, ingawa yamesemwa kikamilifu na mkurugenzi mkuu, lakini haya ndiyo ya msingi. Ni kweli gharama ni kubwa, lakini mkumbuke sisi hapa tumelipa fidia ardhi yote hapa ekari 300 tumelipa fidia kisheria, lakini sisi hapa ndio tumetengeneza hata pakakalika hivi na barabara hizi tumezisonga wenyewe. Sisi ndio tumegharamia umeme huu, sisi ndio tutakaogharamia maji. Kwa hiyo gharama hizi zote hizi zimefanywa na shirika la nyumba. Kwa hiyo kila mwananchi akiona gharama kubwa ajue, ajiulize kiwanja angepataje mjini hapa, kupata kibali cha ujenzi, jiji wakae wapitishe michoro kwanza, upate ardhi yenyewe hapa karibu na UDOM ni kazi kubwa. Kwa hiyo tunakuwezesha kupata kiwanja chako hapa kilichopangwa na kupima chenye hati. Tunakuwezesha kupata jengo ambalo litakuwa na maji ndani na umeme ndani. Kwa hiyo kazi nyingi za msingi zimeunganishwa kwenye gharama hizi, na tukizingatia kwamba na shirika lenyewe kwa mujibu wa sheria ya Bunge linatakiwa lijiendeshe kibiashara. Kwa hiyo hatupati faida kubwa, lakini tunataka kuonyesha kama shamba darasa ili waendelezaji miliki wengine waige. Tuwasaidie wananchi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili wananchi wengi zaidi waweze kuishi katika nyumba zilizo bora. Mheshimiwa Mavunde, wananchi wa Dodoma wanakaribishwa, lakini Watanzania wote wanakaribishwa, wale wenye sifa kuja kukaa kununua hizi nyumba. Jambo ambalo hatutalikubali sana ni la mtu mmoja kuja kununua nyumba zote hizi 400 halafu yeye tena awe nyarubanda, yani shirika la nyumba kupangisha watu. Hiyo hatutakubali. Hakuna mtu mwenye pesa atatulipa sisi cheki nyumba zote 300 halafu yeye abaki anapangisha hapa, hatutakubali. Lakini mtu mmoja kununua nyumba yake hapa, waheshimiwa wabunge, mnakaa sana Dodoma hapa. Tuna maeneo ya maduka hapa, tuna biashara, TARURA wameahidi hapa watapiga lami kidogo. Kwa hiyo nyumba hizi hata nyinyi waheshimiwa wabunge mnaruhusiwa kuzinunua. Tunajua mmekopa kopa kule, lakini sisi hapa benki itakopesha kwa 9%. Hamjawahi kupata mkopo kama huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru sana. Mimi najua kila mtu amekuona jana ulikuwa Dar es Salaam. Kwanza tunashangaa umekuwaje hapa leo. Ulikuwa Dar es Salaam jana na tunajua juzi umefanya kazi gani, wiki hii umefanya kazi gani, halafu leo ni Jumapili. Tunakushukuru sana kwa kutuheshimu na kwa kuja kufanya kazi hii siku ya mapumziko, lakini tukijua umechoka sana, na sisi tunajua tena baada ya hapa kazi inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi la nyumba 1000. Hatutaweka jiwe la msingi jingine. Leo naweka jiwe la msingi la nyumba zote za mradi wa nyumba 1000 hapa Iyunga. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.